Lakini vile vile tumekuwa tukishughulikia wanusurika au wahanga waliofanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mfano, binti ambaye amebakwa, amepewa ujauzito, sisi tutashughulika kumpeleka hospitali, PF3 itajazwa, kesi itafunguliwa, upelelezi utaendelea, na kama ni mtuhumiwa atakamatwa na atafikishwa mahakamani. Lakini kwa ukanda ambao kata hii ya Songambele na inayotuzunguka Urukine na Magungu, tumekuwa na changamoto, tuna mimba nyingi zimefunguliwa lakini hakuna watuhumiwa. Nitoe warai tu kwa wananchi wa kata ya Songambele na maeneo yanatuzunguka, tunapokuja kutoa taarifa, tunakuja kutoa taarifa ya ukatili, basi tuje tutoe ushirikiano kuanzia ngazi ya polisi mpaka mahakamani, kwa sababu unaponyamaza kimya, taarifa iko hewani, jalada limefunguliwa liko hewani. Yule aliyokufanyia kitendo cha ukatili kwa wewe binti au mtoto wa kiume, unaponyamaza basi ujue unaendeleza ukatili, watafanyiwa na wengine na wengine, na mwisho ukatili unazidi kukithiri. Kama unavyoona ukatili bado unaongezeka. Imekuwa ni tatizo. Zamani ilikuwa ni ubakaji, ingawa upo na unaendelea, lakini ulawiti unaendelea kwa kasi. Ukiangalia ndani ya familia, baba anamlawiti mtoto wake wa kiume. Tumeona sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, baba anaweza kumlawiti mtoto wa kiume akiwa ni mtoto wake wa kumzaa. Jamii ikoje? Kwa hiyo umeona bado vitendo vya ukatili vipo, tusifumbie macho, lakini tuvilaani sisi na tuvikemee tukiwa kama wananchi wa Kiteto na mkoa wetu mzima wa Manyara.